Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bado historia inaendelea. Tumetoka kuwapatia chanzo au historia kamili ya bifu la Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, na sasa hivi hapa bwana tuko kwa mwanadada Hamisa Mobetto.
Zari the Boss.
Baada ya kutoka Wema Sepetu, Zari akahisi labda nitapumua, lakini Hamisa akaingia kati.
Nipata wafadhali. Kwa manake alipotoka Wema Sepetu akasema kwamba da bora mdada naye kidogo kaacha kunushia maneno. Na haya mambo ya kupigania pigania, kwa sababu wote ilikuwa kikubwa alikuwa anampigania mwanaume. Yaani kama unarushiana maneno ni mwanaume. Nasema bora sasa hivi kidogo mambo yatapoa. Kilichofuata Hamisa akaingia kati. Aliingia kati akawa ndo zaidi ya yule aliyetoka.
Au hapa sasa kwamba mwanamitindo Hamisa Mobetto alikuwa ni kama rafiki wa karibu wa Diamond na Zari kwa wakati mmoja. Sikia Hamisa sasa, sikia style aliyoingia nayo Hamisa.
Ni hatari sana. Ushikaji kwanza. Mwanamitindo Hamisa Mobetto alikuwa ni rafiki wa Diamond pamoja na Hamisa na Zari kwa wakati mmoja. Yaani shoga, na mimi rafiki yangu Diamond. Vipi kapata kaendaje hapa? Diamond kumbe yeye ana mipango zake.
Anasema hata katika sherehe ya 40 ya kuzaliwa kwa Tiffah, Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake waliomtunza fedha nyingi sana Zari the Boss Lady.
Sawa sawa.
Ah, wewe ndio shoga yangu mkubwa.
Ni shoga, yani usiwaze. Pesa ni miongoni mwa watu waliotunza pesa nyingi sana kuliko wengine ambao walikuwa tumeenda kula ugali pale.
Anasema lakini urafiki huo uliingia dosari baada ya Hamisa kubeba ujauzito, na hapo ndipo zikaanza tetesi kuwa Diamond ndiye mhusika, ingawa mwenyewe alitupilia mbali hilo. Anasema zikaibuka tena timu, kwa sasa ikawa ni timu Hamisa dhidi ya timu Zari the Boss Lady, na mambo yakawa kama kipindi kile cha Wema Sepetu. Ndio maana hata Diamond alikuwa hataki kukubaliana na ile mimba kwa mara ya kwanza ile, si ndivyo?
Yeah.
Alikatakata sana.
Alikataa, alikuwa anazunguka mpaka anatoa na manyimbo, anasikia nito Baba Abdul. Kuna mambo mtaani Simba.
Anasema vita kati ya Zari pamoja na Hamisa ilikuwa ni kali, hasa pale Diamond alipokiri kuwa mtoto huyo wa pili wa Hamisa Mobetto ni wa kwake.
Vita ndio ikawa imepamba moto. Bora hata pale palipokuwa anakataa, watu wakasema kwamba sasa mtoto si wa kwake, mwanaume ameshamkataa.
Anasema huku akimwomba radhi Mama T kwa kudai kuwa shetani alimpitia. Mama T, shetani.
Ndio, alikuwa nakumbuka kipindi hicho
Wanawake wangu wanajiona alikupitia anaenda wapi?
kipindi hicho anafanya interview anasema kwamba lazima nifikie point sasa tuseme tu kweli yule mtoto ni wa kwangu. Na walikuwa na Zari by the way, na akasema kwamba na akamwomba Zari akasema samahani si nini, na akasema tumeshaongea ameshaisha. Fresh tu, lakini shetani sometimes Mungu tu unajua, Mungu tu naomba tu nisamee na mke wangu ameshanisamee pia. Kwa hiyo kwamba shetani alimpitia.
Unajua hata Hamisa pia labda alijisikia vibaya. Kwa kipindi analala na mimi ilikuwa ni shetani alimpitia.
Alikuwa sio mimi, yani alikuwa sio yeye. Hicho kitu lazima mwanamke ajisikie vibaya, ajisikie obvious.
Kwa yani, kwa kipindi analala kwa alikuwa ni shetani yani.
Kwamba sio Yaani unajua Mondi ni sisi tunakuwaga hatuna maamuzi wanaume sometime. Unajua kuwa straight kabisa kwamba sasa bana mimi dini yangu inaniruhusu kuwa na wanawake hata watatu, hata wanne. Kwa hiyo wewe huyu mwanamke sema alikuwa anampenda Zari, alafu anaogopa nikishasema hivi Zari hata anaweza kaniacha au akafanya maamuzi ambayo sio mazuri, si bado nampenda.
Alikuwa anakapenda ka nani Zari. Yeah. Na afu nampenda.
Yes, kwani jamani, mgani hao?
Anasema kwamba hili ndio likapelekea Zari kutangaza hadharani kuwa ameamua kuachana na Diamond kwa kueleza amemvunjia utu wake. Anasema licha kuachana, Zari alizidi kutupa vijembe vya kutosha kwa Hamisa na timu yake kuonesha wamechukizwa na alichokifanya. Hata hivyo, kwa upande mwingine, Hamisa alionyesha kutojali sana hilo swala.
Ongeeni tu.
Ongeeni.
Ongeeni tu, mtachoka, mtalala.
Septemba 2018, Hamisa akiwa nchini Kenya alisema alikuwa yupo tayari kuwa mke wa pili kwa Diamond Platnumz kama mwimbaji huyo angemuoa Zari the Boss Lady.
O yeye kumbe alikuwa tayari. Mimi naenda kwa Diamond, najua ana date na mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hata kama akisema kwamba mimi nataka kumuoa mwanamke huyu, yeye alikuwa tayari kwa lolo.
Kwa hiyo inavyoonekana Hamisa yeye hakuwa ana nia kwamba Diamond amwache Zari.
Alikuwa anataka tu wote.
Wote.
Okay, alikuwa anampenda kumbe. Alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda mno sana. Anasema tu ndio hivyo Diamond.
Na huenda pia labda Hamisa aliona mimi nampenda sana Zari, sasa nitakuwa kuwa naye karibu ni aje? Kuwa naye karibu labda mimi kitoka na Diamond tukawa nyumba moja
Sema yani yeye alikuwa anampenda Diamond, sio Zari.
na Zari pia, yani kama mke mwenzake, lazima umpende mke mwenzako,
Yaani Zari, yeye Zari alikuwa anampenda, yani Zari alikuwa anampenda kama yani huyu hapa alikuwa na imani kabisa kwamba mimi nitakuja kuwa na Diamond na huyu hapa atakuja kuwa mke mwenzangu.
mke mwenzangu kwa urafiki.
So inabidi tu ushikaji uwepo, ni utengeneze ushikaji ili tudumu, tuweze tusiwe na bifu.
Hata tukija kuwa mke mwenzangu mambo yanaendelea,
Umeona, lakini yeye kumpenda si alikuwa anampenda Mondi sana, yani cha kwanza mwanaume sio Zari, yani Zari alikuwa tu sasa Zari lazima, yani alikuwa na matumaini kwamba mimi nitakuja kuwa na Mondi.
sio Zari.
Kwa nafanyaje kwa kujiweka karibu na Zari ili sio akaja Diamond akanichukua afu tena tukawa na bifu na Zari. Kwa akajikuta anatengeneza urafiki pande zote mbili.
Anasema ananukuu maneno ya Hamisa hapa, anasema kwamba wakati nakutana na Diamond nilijua kuwa yuko na Zari the Boss Lady, na nilimuuliza akasema mimi ni Muislamu na uwezo wa kuoa hata wanawake wawili, na mimi nipo tayari hata kama ningekuwa nimeolewa halafu mume wangu anataka kuoa mke wa pili ningemruhusu tu, alisema Hamisa Mobetto.
Kwa manake
Kweli Diamond nilimwambia mimi ni Muislamu, nina uwezo wa kuoa hata wake wawili.
dini inaniruhusu. Kwa hiyo manake okay.
Na Hamisa akasema na mimi nipo tayari hata kama ningekuwa nimeolewa halafu mume wangu anataka kuongeza mke wa pili, fresh.
Fresh ni ruksa. Sasa anajua dini huyu. Yuko vizuri sana. Anajua dini na dini inamjua Hamisa. Kwa mpaka anajua kwamba hivi mume wangu mimi naye pia ni Muislamu. Kwa mimi hata kama mwanamume wangu asimama anataka kuongeza mke wa pili, fresh tu, as long as nipo kwa mtu ambaye anampenda, napata chochote ninachokitaka, kila kitu fresh. Kwa hiyo Mondi ndo kulaumiwa. Yaani Mondi ndo alikuwa alikadanganya katoto ka watu aka, mimi nakuweka ndani. Mimi sasa, lakini Diamond si upo na nili upo na Zari.
Sijali.
Dini yangu inaniruhusu kuoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo swala. Na Hamisa akasema kwamba okay, labda kama Hamisa angekuwa naye hataki kuolewa mke wa pili angesema, angekataa pale pale. Lakini kwa sababu mwenyewe alikuwa yuko tayari kuwa hata mke wa pili, ndio maana akasema kwamba mimi niko tayari. Okay, hamna tatizo, tuendelee sasa mahusiano. Lakini baadaye sasa nasikia ndo Baba Abduli kuna mambo mtaani.
Anasema kari ya Hamisa ilikuja baada ya Diamond kukosa vyote. Tayari alikuwa amepigwa chini na Zari, huku familia yake ikionyesha kutomuhitaji Hamisa Mobetto.
Diamond akapigwa. Kali ya Hamisa ilikuja kutokea baada ya Diamond kapigwa chini, maana yake amemkosa Zari, na familia sasa ikasema kama sisi kama Zari amekukataa na sisi hatumtaki Hamisa.
Hamisa.
Kwa naye Hamisa akajikuta naye anakuwa juu juu. Lakini Hamisa ndo ile sasa akajikuta anashindwa kumove on kwa sababu alikuwa anahisi labda kama mwanamke kaondoka, labda mimi Diamond akanifanyaje? Akanirudia tukaendelea na mahusiano, lakini mwamba alikuwa amesha move on.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.